Majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kumwomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu.
Ndio. Naam. Akisema nini? Ndio. Endelea.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabali Hirai karibu ya Maka katika kumwabudu, mara alimtokea malaika akamwita, ewe Muhammadi, mimi ni Jibrili na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ehe. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Akamwita ewe Muhammadi, akamwambia mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
kwa viumbe.
Ndio.
Kisha akamwambia, soma.
Akamwambia nini? Soma.
Mtume akamjibu, mimi si msomaji,
Mimi kama vile ilivyosema katika kitabu cha Isaya, sema sijui kusoma mimi.
maana sijui kusoma.
Maana sijui kusoma. Tosha mwalimu. Yaani maelezo yako wazi. We mkatae Mtume Muhammad mwenyewe bila sababu uingie motoni, lakini sisi lawama hatuna. Wama alaina illa albalaghul mubin.
Illa
Naomba mwalimu nifungulie kitabu cha Isaya 28:8.
28:8.
Ndio.
Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi.
Naam. Nini? Ndio. Ehe. Hakuna mahali palipo safi.
Atamfundisha nani maarifa?
Atamfundisha nani mwenye aliye na maarifa?
Atamfahamisha nani habari hii?
Atamfundisha nani habari hii?
Je, ni wale walioachishwa maziwa?
Je, sual, ni nani katika nabii ambaye aliondolewa kwenye maziwa ya mamake hakumaliza kunyonya kama si Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa na mama yake Amina akanyonyeshwa kidogo, kisha akaenda kwa mama mwingine anaitwa Thuwaibatul Aslamia, thumma Halimatu Saadiya. Biblia inasema atamfundisha nani maarifa? Je, ni wale ambao waliondolewa matitini? Endelea.
Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini?
Wale waachishwa maziwa? Ndio.
Kwa maana ni amri juu ya amri,
Maana hayo maneno anayopewa huyo mtume aliachishwa maziwa ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni.
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Tena hayo maneno kuna machache yatatoka upande fulani na mengine yanatoka kidogo upande fulani. Nani huyo kama si Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Suratu Bani Israil aya 83 kama sikosei, anzia pale.
Suratu Israil aya 80.
Inasema audhu billahi minash shaitani rajim.
80 na ngapi?
83. Wa bihaqqi anzalnahu wa bihaqqi nazal wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu.
83 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mubashiran
Wallahi maneno tamu, maneno tamu, ukisoma unasikia raha, utulivu. Lakini maana tuwaambie maana yake nini? Litaqra'ahu ala mukthin wa nazzalnahu tanzila.
wa nazzalnahu tanzila.
Soma hiyo mwalimu.
Sura 17 aya 105 inasema ni baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
105. Shukrani hapo. Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na kwa ajili ya kuleta hiki, na kwa ajili ya kuleta haki
Haki. Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni.
ulimwenguni ndiyo tumemteremsha Qur'ani, na kwa haki imeteremka, na hatukukuleta ila uwe mtoaji wa habari njema na muonyaji.
Na kwa haki imeteremka Qur'ani. Hatukukuleta we Muhammad. Ndio. Na muonyaji.
Na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali kwa kuiteremsha kidogo na kidogo.
Na Qur'ani sehemu mbalimbali, huku kidogo huku kidogo. Hiyo ni Qur'ani. Biblia ishatangulia kutaja. Ni Wakristo mmesoma Biblia gani? Isonge sana, maana ili somo unaweza nikafundisha mpaka saa 2 za usiku, maandiko hayaishi na fafanuzi haziishi. Lakini maadamu wako pale, kama kuna mtu ana akili ataniuliza ndani ya hizo hizo aya ambazo nimepita hizo, alafu aulize kulingana na vile nilivyofundisha. Mpe maiki huyo.
Tunashukuru Mungu. Habari gani mwalimu?
Poa sana
Uko salama?
Shega,
Naona umefundisha vizuri,
asante. Silimu basi, si nimefundisha vizuri?
lakini mafunzo yako yote iko nje, ni potovu.
Ndio. Asante. Tumetoka kwa msikiti tukaja nje, nikafundishia nje, ni kweli.
Nairobi nje inamaanisha vitu different. Kwa mfano,
Mko na Kiswahili chenu.
inamaanisha yani haiko yani.
Haya, haiko vipi?
Potovu yani. Kwa mfano,
Haiko vipi? Sasa subiri kidogo. Yaani vile unavyosema nataka upite ndani ya hayo maandiko alafu niambie nilivyofundisha nifundisha makosa, sawa ni hivi.
Sawa.
Twende.
Kwa mfano, naomba tusome Isaya 29 tuanzie 10 na ulianzia 9. Tuanzie hiyo hiyo 9 mpaka 14. Alafu tuone.
Haya.
Na mwalimu,
Ili liwe liko nje ile andiko ni lazima ni muhoji liko nje vipi? Soma mwalimu.
ngojeeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Ndio.
Wamelewa wala si kwa mvinyo, wamewayawaya wala si kwa sababu ya kilio.
Ndio. Ndio.
Kwa maana Bwana amemwagieni roho ya usingizi, amfumba macho yenu, yaani manabii, amefunika vichwa vyenu, yaani waonaji.
Ndio. Ndio.
Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa, wakisema, tafadhali ukisome hiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema, siwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri. Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali. Akasema, sina maarifa mimi. Bwana akanena, kwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na hicho chao na kichwa chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundisha.
Sawa mwalimu, umesema neno hili, andiko hili inamkusudia Nabii Muhammad. Kweli?
Ndio.
Ndio. Kwa hivyo kulingana na andiko, umetoa andiko ya verse 12. Verse 12 inasema, kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali, akasema sina maarifa. Ukasema kuwa huyo ni mtume. Lakini angalia 11 inasema, na maono yote yamekuwa kwenyu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho akasema ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa, wakisema tafadhali ukisome hiki, akasema siwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri. Sasa kuna mtu pia, watu ambayo kwanza si mtu, ni watu ambao wako na maarifa, wanapewa kitabu hiyo chuo hiyo, wanaambiwa soma, na wao jibu lao na ule mwenye asio na maarifa ni sawa, wanasema hatujui, siwezi kusoma. Kwa hivyo sawa mwalimu, acha nimalize.
Subiri kidogo. Subiri, angalia. Mimi nataka unipeleke polepole sababu kule kwetu tunakula viazi tuna ukwaju.
Oh, umesema haya, taratibu.
Lakini kwa hivyo sasa twende taratibu. Sawa, sisi ni Waswahili kule, sawa?
Yes.
Twende taratibu. Mpe maiki alisome vizuri la.
Soma vizuri ndugu yangu.
Anzia hapo hapo 11.
Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri,
Maono yote ndio. Kwa hivyo kuna kitabu ambacho kimetiwa muhuri.
ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa,
Nani? Kawaida kitabu hicho hupewa mtu ambaye ni msomi. Huwezi ukachukua kitabu pale ukampa mtu ambaye hajui kusoma. Hiyo ndio kawaida. Lakini
wakisema, tafadhali ukisoma hiki.
wakaambiwa kisome tafadhali.
Akasema, siwezi,
Nini? Akasema siwezi. Kwa nini?
kwa kuwa kimetiwa muhuri.
Nini? Pema hiki.
Sawa.
Umeelewa hapo?
Kwa hivyo
Kwa hao walikataa kwa sababu kimetiwa nini?
sasa nakuuliza kwanza,
Subiri, subiri. Hao walikataa. Subiri, subiri, subiri kidogo, subiri kidogo.
huyu mwenye anaandika mwalimu,
Hao walikataa kwa sababu kimetiwa nini?
kimetiwa muhuri.
Sio kwa sababu hawajui kusoma.
Sasa nakuuliza huyu, swali ya kwanza, huyu mwenye maana hao wengine pia ni watu. Kwa hivyo watu walipewa na wakasema hawana maarifa, na kuna watu walipewa wakasema kimetiwa muhuri.
Wewe una tafsiri tofauti.
Sasa hao watu wenye
Sio, subiri, angalia Evans, angalia, usiweke magugu mahali ambapo kuna magugu.
mwalimu, andiko limesema hivi, acha nisome tafadhali, acha nisome.
Hilo andiko limesoma liko wazi. Subiri kidogo, subiri kidogo. Andiko limesoma liko wazi. Kitabu kimetiwa muhuri, apewa mtu ambaye kawaida ndio anajua kusoma. Kawaida hupewa mtu anayejua kusoma.
Akasemaje?
Anasema siwezi, maana kimetiwa muhuri.
Sasa
Sababu yake si kwa sababu hajui kusoma, ni kwa sababu si chake, kina mwenyewe.
swali mwalimu. Sasa mwalimu, swali ya kwanza, huyo huyo hapo ni nani?
Aliyopewa na ako na maarifa akasema hawezi kwa kuwa imetiwa muhuri.
Ni mfano huo.
Huyo ni nani?
Ni mfano huo.
Huyo ni mfano. Kwa hivyo wa pili pia ni mfano.
Au wewe ndio unasema. Endelea.
Wa kwanza ni mfano, wa pili sio mfano.
Mpendelee, mpendelee.
Haya, acha endelee.
Mpendelee. Baada ya kuwa sasa huyo ambaye inapigiwa mfano kwamba akipewa akiwa ni msomi na si chake anaona kimetiwa muhuri, anapewa nani? Endelea.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Kisha kitabu hicho apewa mtu ambaye hana maarifa.
akaambiwa kiseme hicho tafadhali, akasema sina maarifa mimi.
Kisha ndio kwa hiyo tayari washakabidhiwa wa pili, anasema mimi sina maarifa. Kumbe sifa ya kitabu hiki alikuwa ni apewe mtu ambaye hana maarifa, akapewa mwenye maarifa akasema kina muhuri si changu. Sasa huyo ambaye alisema sijui kusoma ni nani? Ndio swali langu limesimama hapo.
Sawa, kwa hivyo umesema hapa Biblia imesema hivyo.
Sijasema, Biblia ndio inasema.
Naomba usome 13 sasa.
Mimi nataka kujua huyo ni nani.
Mwalimu, najua nakwambia, naomba usome 13.
Nataka nijue huyo ni nani.
Ndakwambia.
Na alafu naomba tuende hivi.
Kwa sasa naomba usome 13 mwalimu.
Wakati mimi angalia, subiri kidogo, sasa itasoma. Yaani mimi kaida yangu nikifundisha kitu, kama umeniuliza swali kama sijui nitakwambia sijui.
Haya.
Ili uwe muungwana, kama hujui sema sijui.
Sawa, naomba usome 10, soma 13 mwalimu.
Sio ushindane tu kwa sababu walimu ni wengi hapo ambao wanaweza kuuliza maswali.
Mwalimu, mbona hutaki wasome 13?
Mpe asome 13.
Haya, naomba usome 13.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na hicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu uliowafundisha.
Ndio. Ndio. No. Ndio. Ndio.
Sawa mwalimu. Kwa hivyo baada ya kuelezea hawa watu hapo juu inaanzia 9, 10, 11, 12, 13 inasema Bwana akasema, watu hawa huniabudu kwa mdomo peke yake, lakini wamefarakana. Inasema hivi mwalimu, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa hivyo kulingana na hii andiko, hao watu ambaye wanaongelewa wote, kulingana na hii andiko 13, watu hao wote ni wale ambao wanaheshimu Mungu kwa vinywa tu, lakini wamefarakana kwake na wanafata maneno ambayo yamefuzwa na wanadamu. Kwa hivyo ukisema huyu ni Mtume Muhammad, sawa, yeye anafata mafunzo ya binadamu na kinywa chake inasifu Mungu kwa kinywa tu, bali wamefarakana na Mungu.
Subiri. Subiri.
Hiyo ni ya kwanza, na wewe umefunza uongo.
Subiri, subiri kidogo, subiri, subiri.
Ehe.
Subiri. Unajua nyinyi hujisifu mna Roho Mtakatifu, lakini huwa kumbe ni watupu sana. Subiri, yanayozungumzwa pale ni utabiri. Inayozungumzwa pale ni utabiri. Ikiwa hayo maneno ni maneno ambayo yako katika kitabu cha Mungu kwa mujibu wa imani yenu, Mungu anaelezea kile kitabu ambacho amekileta akampa mtu ambaye anayo maarifa, akasema siwezi kukisoma maadamu kina wenyewe, akapewa siye maarifa. Anaeleza Mungu sababu ya kile kitabu kupewa ni kwa sababu ni watu wanapenda kufata mambo yaliyoko ndani ya mioyo yao, ndio maana wamepelekewa hicho kitabu ili kiwaongoe. Hawa watu vipi? Na hayo maneno tumesoma katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Nataka uelewe kwamba huo ni uthibitisho wa maneno yaliyoko ndani ya Kumbukumbu la Taurati. Soma mwalimu 18:18. Huyu vipi? Soma mwalimu. Sawa, mimi naweza kuwa muongo, lakini Qur'ani haiwezi kuwa uongo, na wewe Biblia au maandiko nimesoma hayo yatakuwa ni ya kweli, unless wewe uniambie hayo maneno ni ya urongo. Hapo mimi kuwa muongo si shida, mimi ni mwanadamu, lakini vitabu ndio ambavyo natoa. Nikiwa muongo itakuwa ni Biblia ndio ambayo ina urongo. Soma mwalimu.
Inasema nini?
Hey.
18:18, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao.
Ndio. Ehe. Hebu kidogo mpe maiki. Hiyo mimi nani anasema hivyo?
Mola anasema.
Asante, mpe.
Mimi
Mungu anasema mimi Mungu.
nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako, mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake.
Endelea. Mfano wako wewe Musa. Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Mpe maiki. Swali.
Ili ile andiko ambayo nimetoa la Isaya iwe si Mtume Muhammad. Hilo andiko Mungu anasema kuna nabii ataketiwa maneno kinywani mwake. Nani huyo nabii?
Sawa. Yesu huyo.
Allah.
Yesu.
Baada ya Yesu kwenda miaka mingi,
Allah.
Na kuna andiko.
Subiri, subiri kidogo.
Sawa.
Subiri.
huyu mtu ni mlevi.
Usisahau kwamba andiko limesema huyo nabii anayekuja ni mfano wake nani?
Musa.
Ni mfano wake Musa, sawa?
Musa aliokoa watu gani?
So, subiri, subiri, subiri.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu. Musa aliokoa watu gani?
Subiri.
Unajua wewe pole pole, Musa aliokoa watu gani?
Subiri. Pointi ni nyingi sana. Sawa? Pointi ni nyingi sana.
Aliokoa watu gani?
Tukiangalia mfano wa Musa tunamwanza kumwangalia kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufundisha kwake.
Okay, sawa sawa.
We vipi?
Kwa hivyo tuanze kuangalia basi.
Subiri sasa. Sasa cha kwanza, je, Musa anafanana vipi na Yesu?
Pole pole. Musa anafanana vipi na Yesu? Ya kwanza, Musa alitumwa kuokoa Waisraeli. Biblia inasema Yesu alitumwa kuokoa Waisraeli kwanza.
Asante, endelea.
Sawa? Ya pili, naomba usome Matendo ya Mitume.
Anaruka.
Elezea bwana.
Mwalimu,
Naruka.
Subiri, subiri.
tunasoma andiko si kwa akili yangu.
Subiri, subiri.
Kama hutaki, wewe mwalimu mwingine mwalimu.
Itasoma tu. Subiri, subiri. Yaani wewe ndio nionee mimi.
Pole pole pole. Hiyo ni joke, sio serious.
Wewe akili yako haiko sawa.
Lakini nafaa uokoke mwalimu.
Subiri, subiri, subiri. Usibandike tu maneno.
Hatubandiki.
Tumesema tukimwangalia Musa na Yesu, tuanze kuangalia kuanzia kuzaliwa kwao. Yesu alizaliwa akiwa na mama, hana baba. Kweli urongo?
Kweli?
Musa
Musa alikuwa na baba huyo.
anaye baba au hana? Kwa hivyo Musa hafanani na nani?
Huyo alikuwa na baba.
Kwa hivyo ye Musa hafanani na nani?
Musa alilelewa na nani?
Subiri.
Musa alilelewa na nani?
Hey.
Mwalimu, baba aliyemlea Musa ni nani?
Achana na
Angalia, hebu mpe huyu maiki, mpe huyu maiki, mpe huyu maiki.
hiyo, anafaa kuacha.
Hana baba, yuko na mama peke yake. Pili, Musa kapewa sheria, haki na hukumu. Yesu kapewa habari njema, hakupewa sheria. Huyu vipi? Lakini Mtume Muhammad akapewa sheria, haki na hukumu. Biblia inaendelea ikisema huyo nabii ni ndugu zao wao kina nani? Hebu soma vizuri andiko, ataniambia tu.
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe.
Mpe maiki. Sikiza ninachokuuliza. Biblia inasema mimi nitakuondokeshea nabii mfano wa ndugu zao, sio ndugu zako Musa, ndugu zao. Kwa uelewa wako, ndugu zao kina nani?
Waisraeli.
Asante. Ndugu zao kina Israeli unawajua?
Ndugu zao Waisraeli. Naomba usome
Unawajua? Mwanzo alafu ndio nabii usome.
mwalimu. Naomba usome mwalimu. Niandike.
Sawa. Sema unawajua ama huwajui, alafu ndio utoe andiko.
Mwalimu, mwalimu. Naomba usome.
Angalia, kawaida unasema ndio nawajua, kwambie andiko ni kina nani, lakini wewe hujasema, unasema nisomee nini sasa?
Naomba usome. Mwalimu, naomba usome.
Ngoja, ndugu zao wa Israeli unawajua ni kina nani?
Nawajua watu wote ambao sio Waisraeli.
Nda.
Ni mlevi huyu.
Haya, mpe huyo.
Mwalimu, naomba usome Kumbukumbu la Torati.
Asante, subiri. Wewe unasema ndugu ni wote na sio hivyo. Galatia mwalimu. 7:21 kama sikose, 7:21 au 21.
4.
Wagalatia
Ile 21.
Ile 21. Ile 21 Galatia. Sikiza ndugu zao wa Israeli kina nani hao? Na huyo nabii anatoka kwa hao ndugu zao. Twende.
4:21 inasema nini?
Ndio.
Niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria,
Niambieni. Niambieni enyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
je, hamsikii sheria?
Je, wewe unasikia sheria hiyo?
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Nini? Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, mmoja wa mjakazi
mmoja wa mjakazi na mmoja wa muungwana.
na mmoja kwa muungwana. Hawa ndio ndugu hawa. Endelea.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Yule wa mjakazi amezaliwa kwa mwili, maana yake kumepita kuchikuchi hotahe ndani yake. Unanielewa sijui? Twende mwalimu.
yule wa muungwana kwa ahadi.
Yule wa muungwana kwa ahadi, ambaye ni nani? Isaka huyo. Twende.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili,
Mambo haya husemwa kwa mfano, maana hawa Ismaili na Isaka ndio maagano mawili, moja
mmoja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, Ambalo ni Hajira.
ambalo nao. Ambao ni Hajiri.
Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai
Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko
ulioko Arabuni.
Maiki. Kwa ndugu zake Waisraeli ni nani?
Nyinyi ni watumwa wa mwalimu.
Israeli ni ya mpe huyu hapa.
Au huko.
Vipi bro?
Safi.
Unaitwa nani?
James.
Naam?
James.
James, mimi naitwa Omar.
Asante.
Uko na swali ama umekuja unataka kusilimu?
Niko na swali.
Ndio.
Kwa maana umefundisha, tumekusikiza.
Ndio.
Na wenye kukuelewa tumekuelewa
Ndio.
Asante.
kabisa. Haswa umezungumzia Muhammad,
Naam.
lakini tumekuelewa.
Asante.
Asante.
Umenielewa vipi?
Na umehimiza kuwa tuweze kufuata Muhammad kwa hayo mafundisho.
Ndio.
Na ili sasa mimi nimfuate sasa.
Ndio.
Na ningependa mnisikize kabisa, haswa Waislamu, mandugu zangu wa kando, kwa maana nyinyi walimu kwa njia moja ama nyingine mnawaelewa. Kama ukweli Muhammad tumfuate kulingana na mafundisho ama kulingana na vile mnaamini kuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu. Nisomee kitabu cha Ufunuo 19:10 teremuka.
Haya, msome.
Alafu tena nikifananisha maandiko atakuja sasa 17:6.
Asante. Yaani anasema James, nimekuelewa mwalimu, umefundisha vyema na hayo maandiko ni kweli kabisa, lakini ili sasa nimpate Muhammad kuna maandiko mengine yananitatiza. Msomee sasa.
Inasema nini?
Huu ni mzuri huyu. Inasemaje?
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Naam. Ehe. Ndio.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ndio.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Asante sana. Nataka ushike point.
Ndio.
Huyo malaika akiwa na Yohana, malaika anasema mimi ni ndugu yako pamoja na wenzako mandugu zako tulio na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Naam.
Akaongeza akasema ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Sasa nifananishe maandiko 17:6.
Ndio. Haya, msomee 17:6.
17:6.
Ndio.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Ehe.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Ndio. Ndio.
Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyo na ya mnyama huyo amchukuae, mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10.
Ndio. Naam. Ndio.
Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu, na hawa wakaao juu ya nchi.
Ndio. Ndio. Naam.
Anza 6. 6 anasema 6. Anza 17:1.
Anataka 16:7. Ndio hiyo, si ndio? 16:7.
Anasema nianze 17:1.
Haya, msomee.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, na wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake.
Ndio. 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 Ndio.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majini ya makufuru, majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ndio. Majina. Ndio. Naam.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani Na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Ndio.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya matakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Asante sana. Nimeona katika hapo 6 mashahidi waliuawa, yaani amelewa kwa damu ya mashahidi waliouawa kwa damu ya mashahidi wa Yesu Kristo. Umenielewa? Kumbe kuna watu waliuawa kwa mashahidi ama kwa ushuhuda, ama kwa ushuhuda. Sasa hapa kenye kimechanganyisha ni Kiswahili. Katika tafsiri ya Biblia yangu ni ushuhuda, lakini hapa ni katika ushahidi. Umenielewa? Sasa swali langu ni hii. Kama ukweli Muhammad pamoja na Waislamu wako katika njia sahihi ama ametumwa na Mwenyezi Mungu huyu Muhammad. Kwa maana nimeona pale katika 10:19 malaika anamwambia Yohana, mimi pamoja na wewe tulio na ushuhuda wa Yesu Kristo. Na hapa tumeona kuna wenye waliuawa, yani manabii wao walikuwa na ushuhuda. Sasa alafu pale katika 19 inasema ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya manabii. Sasa swali langu, ushuhuda wa Muhammad kwa Yesu, nataka nielewe vizuri. Ushuhuda wa Muhammad kwa Yesu ni upi ambayo malaika na manabii na huo roho ambao huo ushuhuda manabii wako nayo?
Ndio.
Kwa maana roho wa ushuhuda wa Yesu ndio roho ya manabii. Nyinyi mnasema Muhammad ni nabii. Je, kama ni nabii na ako na ushuhuda, swali, ushuhuda wake, nataka mnielewe mzuri, ushuhuda wake ni upi? Asante.
Maiki ni yako, maiki ni yako. Swali lako nzuri, lakini haulifagilii, haulipalilii, linakaa bado liko ndani ya manyasi. Hebu liweke vizuri swali lako. Ushuhuda, unataka ushuhuda wa Muhammad ili wa kumshuhudia Yesu, sio?
Swali langu ni ama kwa ufupi tu basi, nimeona malaika, manabii walikuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Wa Yesu, ndio.
Muhammad kama ni nabii ama mtume, ushuhuda wake ni upi kwa Yesu?
Haya, mpe huyo. Waislamu takbir!
Allah.
Yaani swali zuri sana. Anasema ni kweli Biblia imemtaja Muhammadi, lakini hivi Muhammadi ametoa ushuhuda woyote kuhusu Yesu? Kabla mwanzo sijagusa Qur'an, nataka unisomee mwalimu 16:7 Yohana
Kitabu 17:6 Yohana 16:7 Yohana inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa nyinyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu,
16:7. Ndio. Naam. Mimi nawaambia iliyo kweli. Ndio. Mimi nisipoondoka, kuna msaidizi wa Bwana Yesu ambaye hatakuja kwenu,
bali mimi nikienda zangu
lakini mimi Yesu nikiondoka ndio ataweza kuja.
nitampeleka kwenu.
Endelea.
Naye akiishi kuja,
Akija huyo msaidizi,
huyo atakuhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi
mwanzo atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamumwamini mimi;
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamuniamini mimi.
kwa habari ya haki, kwa sababu mimi nenda zangu kwa Baba,
Kwa habari ya haki, kwa kuwa mimi nenda zangu kwa Mungu, wala hamtoniona tena.
wala hamnioni tena; kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa.
Kwa habari ya hukumu, amefanyaje? Endelea mwalimu.
Inaendelea ikisema, hata bado nikali ninyi mengi kwa nina mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa.
Nami bado nina mengi ya kuwaambia, lakini endelea.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli,
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza.
atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
Endelea. Kwa maana mwanzo sifa zake huyo Roho wa kweli ana mdomo, hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote
lakini yote atakayoyasikia atayanena,
atakayoyasikia kutoka kwa Mungu atayanena. Endelea.
na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Shuka mwalimu.
Yeye atanitukuza mimi,
Huyo Roho wa kweli Atanitukuza mimi Yesu, kwa kuwa
kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu
atatoa katika yaliyo yangu
na kuwapasha habari.
na kuwapa habari. Tulia mwalimu. Sasa huyo ambaye hata Yesu kumbe amemtabiri, je, alitoa habari za kuhusu Bwana Yesu? 19:16 kitabu cha Qur'ani, Suratu Maryam.
16 19 inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio ushuhuda ndio huo Bwana James.
16
19:16 mwalimu.
19 16
Suratu Maryam, Suratu Maryam.
inasema nini? Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Namtaja Mariamu kitabuni humo
Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amtaje Mariamu. Huyo Mariamu ndio mama yake Yesu. Habari zinaanzia hapo. Mtaje Mariamu kitabuni humo ndani ya Qur'ani.
alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali pande wa mashariki wa masikiti na akaweka pazia kujikinga nao,
Ndio. Endelea. Msikiti huo unaotajwa si mwingine ni msikiti ambao uko Jerusalem. Msikiti huo sahihi wanapigana Wayahudi na Waarabu Palestina, ndio huo msikiti. Endelea. Ambao msikiti huo ndio kando yake amezaliwa Bwana Yesu. Twende mwalimu.
na akaweka pazia kujikinga nao.
Mama Mariamu akaweka pazia kujikinga nao.
Tukampelekea muishi sheria yetu Jibrili, akajidhimilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Nani? Endelea. Akapelekwa kwake, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
Akasemaje? Ndio.
Ikiwa unamwogopa Mungu, basi ondoka nenda zako.
Endelea mwalimu.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako,
Malaika akasemaje? Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Habari hizo unazipata katika kitabu cha Luka 1:26. Amechukua yaliyo yake akayaelezea watu. Endelea.
Inaendelea akisema, akasema, ninawezaje kupata mtoto
Naam. Ndio. Mariam akasema, nawezaje kupata mtoto
hali hajanigusa mwanaume yoyote kwa jinsi ya halali,
hali mimi sijaguswa na mwanaume yote kwa jinsi ya halali?
wala mimi si mwanamke mwenye kuzini?
Endelea.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye miujiza
Akasemaje? Ndio. Nini? Hayo ni mepesi kwangu. Yaani mambo hayo kuwa Yesu apatikane bila ya baba ni mambo mepesi. Leo Mungu angetaka jiwe lipasuke atoke Yesu, lingepasuka na Yesu atoke. Lakini amefanya hivyo ili iwe miujiza kwa wanadamu.
kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu,
Na huyo Yesu ni rehema kutoka kwa Mungu.
ndiyo tumeifanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa.
Ndio maana tumefanya hivi. Imepitishwa hiyo. Twende baba.
Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pa mbali.
Mariamu akachukua mimba yake, maana yake mpaka muda wa kujifungua.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa, na huko anasema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa nimesahaulika kabisa.
Endelea. Anasema nini? Ndio. Endelea.
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako,
Inasemaje? Nini? Usihuzunike Mariamu. Ameweka kijito cha maji chini yako.
na litikise kwako shina la mtende, litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
Ndio. Zilizo mbivu. Shuka mwalimu.
Basi ule na unywe, na litue jicho lako furaha, pumua moyo wako.
Naam. Ule na unywe, na litue jicho lako furahi. Sasa hapa kuna habari muhimu ambayo Wakristo hawaijui, Biblia haijaeleza habari hii. Habari hii kwa nini ipatikane habari hii? Lau kama Mkristo yote anaweza kueleza, Mariamu amepata mimba na Mariamu amepata mimba na yeye katika wana wa Israeli. Kuna sheria, mtu akipata mimba kwa njia ambayo si ya halali, sheria ya Musa na maana huyu mwanamke apigwe mawe mpaka afe. Sasa hii historia kulikuwaje mpaka kufikia kiwango hicho? Qur'ani inaeleza, Biblia hiyo imenyamazia. Endelea. Twende mwalimu.
Basi ule na unywe, na litue hicho lako furahi, pumua moyo wako.
Ule na unywe, ndio furahi.
Na kama ukimwona mtu huyo yote
Akikuuliza mtu yoyote
akikuuliza habari ya mtoto huyo, sema, hakika mimi nimeweka nadhiri
useme nini? Inni nadhartu lirrahmani sawma
kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema ya kufunga. Kwa hivyo
falan ukallima alyawma insiya.
leo sitasema na mtu.
Endelea.
Akaenda naye kwa jamaa zake, amembeba.
Yesu amebeba mkononi.
Wakasema, ewe Mariam, hakika umeleta kitu cha
Ewe Mariamu, umeleta jambo La ajabu.
Umefanya jambo la ajabu, umezaa bila ya kuolewa ndoa ya sheria.
Ndio. Naam.
Ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa hasharati.
Ewe dada yake Haruni. Ndio. Ndio.
Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto amuulize yeye.
Ndio. Aseme nini?
Wakasema, tuzungumzaje na aliye bado mtoto kitandani?
Naam. James, sikia vizuri story. Wakati Yesu amebebwa mkononi, Mama Mariam amemzaa siku hiyo, ametoka anaenda kwa jamaa zake. Watu wanamuuliza, ye Mariamu, kwani umepataje mtoto bila kuingiliwa wala kuolewa na mwanaume yoyote katika njia ya sheria? Amembeba mtu mkononi. Mariamu akaambiwa na Mungu, kumbe ameambiwa na Mungu awaashirie kwake yule mtoto aseme yeye, maana angesema yeye asingeweza kuaminika mama Mariam. Na ndio maana mpaka leo imani ya Mayahudi ni kwamba Yesu ni mwana haramu. Ndio imani ya Mayahudi mpaka leo. Endelea. Mtoto alisema ama hakusema?
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Ndio. Ndio. Akasema Bwana Yesu akiwa ni mtoto wa siku moja madakika, anasema nini? Mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu na amenifanya nabii
Ndio. Na amenifanya kuwa nabii,
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
amenifanya mbarikiwa popote nilipo.
na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu, na amani iko juu yangu
Ndio. Maadamu mama yangu. Ndio. Ndio. Amani iko juu yangu, siku niliyozaliwa ilikuwa amani.
siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Ndio. Kuwa hai. Huyo maliza mwalimu.
Huyo ndiye Isa bin Maryam.
Nani?
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo
Na ambayo kina nani? Kina nani?
Wakristo wanaifanyia shaka.
Wana nini? Mpe maiki. James.
Kweli.
Hizo ni habari Mtume Muhammad ndani ya Qur'ani anaambiwa na Mungu aeleze kuhusu kuzaliwa kwake Yesu mpaka pale ilipofikia ikahitimika kwamba yeye ni mtume wa Mungu ndani ya Qur'ani. Tena miujiza ya kwanza amefanya akiwa ni mtoto wa siku hii moja, kumtetea mama yake. Lakini Biblia inasema miujiza ya kwanza ya Bwana Yesu amefanya akiwa na miaka 12 Kana ya Galilaya, akageuza maji kuwa pombe, watu wakalewa. Huko ni kumsifu. Umenielewa vizuri?
Mwalimu,
Umenielewa vizuri nafikiria?
licha kuwa umeongea mengi kabisa, unajua sisi ambao tunawaamini hii kitabu,
Ndio. Ndio.
hii kitabu huwa inatuelekeza kujua nabii ama mtu yeyote aswa, kama we mwalimu mwenye umesimama hapo, jinsi ambavyo unafundishwa ili kujua yenye unafundisha kweli ni ukweli ama si ukweli. Umenielewa? Kwa mfano tu ndio nikuje sasa hapo, shika hapo. Isaia 8:20.
Isaia 8:20.
Ndio.
Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Naam. Ndio.
Umeona hata Isaia pia anasema mambo na ushuhuda, na point yangu ilikuwa ni ushuhuda.
Ndio.
So sisi tumejaliwa na hii kitabu ama na Mwenyezi Mungu kujua ukifundisha unapata sheria ama sasa Biblia inasema kama waendi sheria na ushuhuda, juu njia ni mbili, ni sheria na ushuhuda. Kama uko sawa sawa na hayo, mwalimu, mimi nitakukataa tu.
Pointi yako.
Sasa point yangu ni hii. Umefundisha kuwa kuzaliwa kwa Isa ndio ushuhuda.
Si umetaka ushuhuda Muhammad akimzungumzia Yesu ama umetaka nini?
Swali tu, swali.
Subiri, si ndivyo ulivyotaka?
Hivyo ndivyo
Ngoja, ndivyo ulivyotaka, hukutaka hivyo?
ushuhuda wenu ni huo.
Nakuuliza, ndivyo ulivyotaka ama hukutaka?
Ndio maana mwanzo ulisema umefundisha mambo mengi sana.
No, nisikize. Umeuliza swali gani? Umeuliza swali, kuna ushuhuda wowote Muhammad anatoa kuhusu Bwana Yesu, si ni kweli?
Ushuhuda wa Muhammad kwa Yesu ambayo manabii, malaika walikuwa nayo ni upi? Sasa mimi ndio
Si nimekutolea? Ama ulikuwa unataka ushuhuda gani wewe?
ni kuwa Yesu ni mwana wa Mariam. Hapo hapo tu. Kumbukumbu la Torati 19:15.
Subiri kidogo, itasomwa.
Pia umekubali?
Lakini nataka nielewe kwamba nilivyozungumza nimesema urongo, nilivyotoa hiyo maandiko nimesema kweli, nimesema urongo.
Wacha tusome.
Subiri, subiri, subiri.
What?
Ukiuliza swali nitakapojibu kwa hayo maandiko unaweza kuyakana. Maana ya mimi na wewe kuendelea kwa agi huwa haipo.
Ama ukiyakana uyape haki kwamba hili andiko lilipotolewa, hili andiko umelifundisha sivyo, hiyo ndio sawa. Lakini kama itakuwa utayaruka utafuta andiko lingine, ina maana ile andiko nimelitoa halina maana yoyote, sawa?
Mwalimu wangu, ndio maana vitabu zika
Subiri kidogo, unanielewa pointi yangu? Maana Biblia inasema kila pumzi yenye kila andiko lenye pumzi ya Mungu linatosha. Kwa nini?
kufundisha.
Nimetoa andiko, sikutoa?
Umetoa.
Sasa mimi nataka nikuulize swali, ili hiwe nazungumza urongo. Muhammad hajatabiriwa ndani ya Biblia. Naomba mpe huyu mwalimu kidogo. 21:13 Isaia. Nataka unijibu hilo swali, niingie kwa 9:14.
21.
Naam,
Ngama ni 21 13.
13. Ndio, ndio,
Inasema 13. 13 inasema nini?
naam, ndio.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Mpe maiki. James, nini maana ya ufunuo?
Ufunuo. Ufunuo ni kitu ambayo ilikuwa imetiwa muhuri, lakini kwa sasa imefunuliwa.
Nini maana ya ufunuo?
Revelation.
Sawa, andiko inasema ufunuo juu ya
Waarabu.
ufunuo gani? Nabii gani? Ufunuo anapewa nani?
Isaia.
Ufunuo, ukisikia revelation huwa inapelekewa nani?
Hapa Isaia ndiye anaongelea
Kawaida ufunuo unapewa mtu aina gani?
ufunuo nabii
Kwa hivyo ina maana kuna ufunuo ambao unapelekwa Arabuni kwa nabii aliyoko wapi?
Arabuni kwa mujibu wako.
Mpe huyo.
Ameelewa.
Imeeleweka, mpe huyo. Wewe ustadhi, sikiza mimi. Huyo huyo huyo, achana naye huyo, atakutatiza.
Umeelewa, asante.
Waislamu, takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Ushaelewa.
Wallahi hakuna kitu ambacho ni muhimu kwetu sisi isipokuwa taalimu, kufundisha.
Sashamaliza. Kikubwa ilikuwa hiyo.
Balligh anni walau aya. Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam, nifikishie hata kama nini?
Haya
Aya moja tu. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati, sio kuwalazimisha.
hasana.
Kwetu wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Bas, hiyo ndio juu yetu. Juu yetu si lazima nyinyi muwe Waislamu. Mkiwa Waislamu nyote na kule motoni kutaingia nani? Ala, hiyo ieleweke.
Ule wa kitambi hapo.
Lakini sisi kwa Mungu tujinasue, tutoke katika ile dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sisi ni kazi yetu, nahnu atba'u rasul, lazima tufanye kazi wanafanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kazi ambayo nimetufikisha hapa, kwa sababu nimepeana maswali mengi na walimu bado wako hapa. Naomba nirudi kwenu Waislamu.
Si Muislamu,
Wewe ni
mfuasi wa Yesu.
eh?
Mfuasi wa Yesu.
Ana dini ama hana?
Swali. Time.
Ana dini ama hana?
Niko na swali, time mwalimu, elewa tu. Tuokoe time. Mimi ndio inafaa nikuulize swali.
Sawa, mimi sina shida, lakini nataka kujua naongea na mtu wa imani gani. Aweza kuwa ni devil worshipper.
Sawa, mfuasi wa Yesu.
Ana dini gani?
We wacha, oi. Wachana naye.
Ako na dini gani?
Kristo.
Sasa ulikuwa unakimbia nini?
Haya.
Kwani Ukristo ni hatia Kenya?
Sasa mwalimu,
Na Ruto ni Mkristo. Sasa unaogopa nini? Rais yako Mkristo, wewe unaogopa nini? Na anapenda kusoma Biblia. Haya, swali yako.
ilikuwa tu ni hapo ushuhuda. Kama mwalimu aliyetoka amesoma vitabu, alisoma vitabu vile nimemuelewa,
Naam.
ameshuhudia kuwa ushuhuda wa Muhammad ama wa Waislamu kuwa Yesu amezaliwa na Mariamu.
Unaposema ushuhuda unamaanisha nini wewe? Unaposema unazungumza ushuhuda, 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 kwako ushuhuda ni nini?
Kushuhudia jambo.
Kivipi? Yaani mtu kuwa shahidi kwamba mimi nilikuwa hapo ajali ikifanyika, nikakuja kutoa taarifa, nilikuwa hapo mwizi akiiba, nikaenda kutoa taarifa, ama kushuhudia nini?
Sasa hapo hivyo. Sasa kwa mujibu wa Mungu, kisa kutuma Muhammad amekuja kushuhudia Yesu nani ama kivipi?
Muhammad amepatiwa Qur'ani akuje kuwafundisha watu wawe Waislamu. Yesu kapatiwa Injili kafundisha watu wawe Waislamu. Sasa hii ushuhuda ni ya nini?
Kwa hivyo hana ushuhuda wa Yesu.
Ushuhuda nini? Maana ya ushuhuda? Maybe unazungumza kitu ambacho haukijui.
Unajua mwalimu, nimetoa hii hoja kwa maana manabii.
Unapozungumza ngoja kidogo, tueleweshe kwanza nini maana ushuhuda, unamaanisha nini?
Sikiza kwanza, sikiza kidogo. Lakini Muhammad si nabii, si nabii.
Yes.
Na nimetoa hoja katika kitabu ikasomwa. Ushuhuda wa Yesu ndio roho ya manabii. Muhammad ni nabii, na malaika pamoja na mitume wengine wenye walikufa walikuwa na ushuhuda.
Yaani bila Yesu manabii hawako. Do you mean that? Yaani without Jesus manabii wengine hawafai.
Sasa swali langu lilikuwa hivi,
Umesema hivi, ushuhuda wa Yesu ndio roho ya manabii. Ina maana, ngoja, ina maana without Jesus manabii hawako.
ambao huo ushuhuda ambao Muhammad ako nayo, kwa maana ni nabii.
Ndio nauliza. Sawa, na unauliza ina maana bila ushuhuda wa Yesu manabii wengine hawafai?
Hey, unataka kupoteza swali langu. Mimi sikubali, mimi ninabaki pale pale. Muhammad kama ni nabii, ushuhuda wake ni upi kama nabii? Hapo tu.
Wataka ashuhudie nini?
Wewe ukitaka kuenda hivi, wewe enda.
Wataka ashuhudie nini Muhammad?
Oh, bi maana hana ushuhuda wa Yesu.
Wataka ashuhudie nini? Because ushuhuda ziko nyingi. Wataka Muhammad ashuhudie nini? Musa, Ibrahimu, Yesu nini?
Sasa wewe unajua ushuhuda wake ni ipi? Ushuhuda wake ni upi?
Ushuhuda wa Muhammad mpe huyo.
Kwa Yesu.
Ushuhuda wa Muhammad kwa Yesu wa kazi gani? Ushuhuda wa Muhammad ni umi 3:102 Qur'an. Basi. Hii ya Yesu ni yenu.
3
Ya Yesu ni yenu. Wala sisi Waislamu hatuhitaji. Twende.
3:102 inasema ni baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Kabisa.
Enyi mlioamini,
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, mcheni Mungu
mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
haka tukati, kama ipasavyo kumcha, wala tamutuna
wala msife isipokuwa mumekwisha kuwa Waislamu kamili.
illa Bas. Muhammad hataki kitu kingine mbele hiyo, hataka tu wewe ufe Muislamu, that's all. Ingine sijui ushuhuda, beba mwiko, kijiko, sahani, hiyo ni yenu. Yetu Muhammad amefundisha Uislamu, tuwe Waislamu. That's all, si Waislamu. Bas. Hii ingine si kijiko, sahani, ushuhuda, hiyo ni yenu hiyo. Wala sisi hatuhitaji. Mpatie mic. Mpe mic.
Wacha mwalimu hapa ulize.
Bas. Mpatie mic sasa. Mpe mic sasa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Unabishana si ushuhuda, hata Wakristo wenyewe wana ushuhuda kanisani. Oh, sijui Jumapili Yesu amenifanyia, Jumapili hii mambo yote ni yenu kanisani. Sisi Waislamu hatuhitaji hiyo. La, na Qur'ani imekamilika, Uislamu umekamilika. Basi hatuhitaji kanisa, kijiko, Yesu, ushuhuda ndio Uislamu uende. La. Haya. Nani kuna swali hapo?
Habari ya sasa.
Salama.
Asalamu alaikum. Oria Amos, Amos, Amos Oria.
Naomba kidogo tulia hapo.
Amos. Andika wakujila Oria. Kujila. Haya, sikiza. Ningependa nifahamu hili.
Aha.
Ningependa nisomewe hii Qur'ani. Kuna hii sehemu kidogo tu alafu niweke swali.
Hii sasa ni nini? Si aya, si sura.
Ni nini hiyo?
Ngoja kwanza,
Ni hadithi?
hapa hakuna hadithi, hakuna aya ya Qur'ani, sijui anasoma nini.
Ndugu yangu, nimesema anisomee maneno haya. Biblical prophecy.
Hebu kidogo, subiri kidogo. Hiyo ni nini? Aya gani?
Unajua hauwezi jibu kitu hujasikia.
Ni aya gani?
Sio si aya.
Hadithi?
Si aya.
Si hadithi?
Wakati unasoma maelezo katika Biblia, unaona
Hebu subiri.
Basi ni hadithi.
Hadithi.
basi wacha niulize swali bila kusoma hiyo.
Hadithi.
Wacha niulize swali bila kusoma hiyo.
Usiwe kama ni moja kidogo.
Ngoja, I can build it from anywhere.
Subiri, ngoja kidogo. Sisi Waislamu tumeruhusu tu vitabu isomwe. Kwa mfano, nikisoma Biblia na nitoe maelezo yake, hii maelezo inahusu hii aya iko juu.
Sasa naomba kama unatoa ushahidi isomwe aya ama ni hadithi, alafu ulete
Unaona tumezungumzia hapa, hoja imekuwa
aya ama swali.
hapa, hoja imekuwa ni unabii wa Muhammad katika Biblia. Si ndio imezungumziwa?
Yes.
Prophecy of Muhammad in the Bible. So na hii inazungumzia the same. Haya maoni yanazungumzia the same. Inasema biblical prophecy on the advent of Muhammad. Biblical prophecy on the advent of Muhammad. Alafu inasema John chapter 14, 15 to 16. If you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever. Hii ni Bible iko ndani ya Quran. Swali mimi naweka
Hiyo sio Bible iko ndani ya Qur'an wewe.
John chapter 14, 15 to 16.
Hayo ni maneno yaliyonukuliwa yakaandikwa. Ngoja Joseph, hiyo sio Bible iko ndani ya Qur'an, bali ni shekhe ameweka reference ya aya za Biblia ndani ya Qur'an.
Ni aya ya Biblia. Ndio nasema
Ile sio Biblia iko ndani ya Qur'an.
anasema shehe amechukua aya ya Biblia ameweka ndani ya Qur'ani na anasema hiyo ni unabii wa nani?
Anafanya dawa, anawalingania watu kama wewe.
Anasema analingania Waislamu.
Wewe Muislamu haitaki, ngoja, Muislamu haitaki Biblia ili alinganiwe.
Sijauliza swali.
Muislamu ni Qur'an.
Hii Qur'ani Waislamu ndio wanasoma.
Na sasa ngoja, subiri kidogo.
Na hii Qur'ani Waislamu ndio wanasoma. Hii basi imeandikwa ndani ya Qur'ani.
Hebu subiri kidogo, nao sio mbishi. Hiyo Qur'ani imeandikwa kwa tafsiri ili wapo wasaidike. Alafu Sheikh alipofikia hapo, ambaye sio aya sio hadithi, akaweka baadhi ya aya za Biblia ili kumsaidia huyu asiyejua Muhammadi amjue Muhammadi.
Let me ask my simple question. Swali rahisi tu.
Aya leta.
Mimi nimeona huyu amesema, mwalimu amekuwa hapa amefundisha katika Isaya, ameenda katika Yohana, anaonyesha unabii. Nyamaze jamani. Kelele na nini tena? Huyo amezungumzia unabii wa Muhammad ndani ya Biblia. Swali namba 1. Nani alitabiri? Kwanza namba 1, Waislamu wanaamini Biblia ni kitabu cha unabii? Swali namba 2, aliyetabiri Muhammad ndani ya Biblia ni nani?
Anapatia maiki. Ameuliza swali nzuri kabisa. Anauliza, je, sisi Waislamu tunaamini Biblia ni kitabu cha unabii? La, hatuamini.
Hatuamini.
Kwa nini tusiamini? Sura ya 5 aya yake ni 48. Najua sisi Waislamu sio kama Wakristo. Ukiuliza Mkristo swali kuliko kujibu direct anakupeleka Kariakoo, Kariobangi, Mathare, wapi? Lakini sisi kama vile ameuliza, je, munaamini Biblia ni kitabu cha unabii? Swali la. Yaani hakuna huku na huku. Na kwa nini hatuamini? Ndio hiyo hapo.
5:48 inasema ni baada billahi minash shaitani rajim.
Now, asante.
Bismillahir rahmanir rahim. Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki
Anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tumekuletea Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha
Hii Qur'ani inasadikisha.
vitabu vilivyokuwa kabla yake
Kwa hivyo Qur'ani inajua kuna vitabu ilikuwa kabla, twende na kuvihukumia.
na kuvihukumia kama hayo ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Tosha. Jambo la kwanza, Qur'ani imekuja kuhukumia vitabu za kale. Sasa katika vitabu za kale hakuna Biblia. Katika vitabu ya kale kuna Torati 2:121 Qur'ani.
Zaburi,
Kuna Torati, Zaburi na Injili, sio Bible, not Biblia. Na kama Biblia, maybe usaidie. Mtume gani alipatiwa kitabu kinaitwa Biblia? Sio bibi cheka, Biblia.
Biblia.
Twende mwalimu.
Naam, inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wale katika ahli kitabu
Twende. Wale katika watu wa kitabu, ina maana vitabu vya kale. Twende.
tuliowapa kitabu Torati, Injili, Zaburi,
Torati Musa, Yesu, Daudi basi. Kwa hivyo swali yako umeuliza ya kwanza kuhusu je, katika Biblia ni kitabu cha unabii? Nikakwambia hapana, kwa maana katika vitabu za Mungu hakuna kitabu kinaitwa Biblia aliyepatiwa nabii.
Biblia.
Hiyo tumefuta. Swali namba 2, je, Yesu alimtabiri Nabii Muhammad? Hii swali yake ya pili. Ya kwanza nishamaliza. Ya pili, je, Yesu kamtabiri Nabii Muhammad?
Sijauliza swali kama Yesu alitabiri nabii. Kitu ya kwanza umenisaidia, hata nashukuru sana. Umeniambia kwamba hii hakuna unabii katika Biblia. Kwa hivyo ni mzuri pia kuambia Waislamu hakuna unabii wa Muhammad katika nini? Biblia.
Kabisa.
Hakuna haja ustandi hapo, una waste time yako.
Na mimi nakubali Waislamu takbir.
Muhammad ametabiriwa katika Isaya, katika Yohana.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yaani mimi nashukuru, narudia tena katika Biblia mwalimu, jamani, hebu utaharibu maiki,
Utaharibu maiki bwana.
Shika mic hadi.
utaharibu. Subiri kidogo hapo, hebu subiri. Naomba cha angalia, mpatie kwanza, mpatie, nitakurudishia. Joseph, nitakurudishia, mpatie, nitakurudishia maiki. Naomba hivi, subiri kidogo, naomba mtulie kidogo hapo. Yaani narudia maneno yangu tena, nasema Biblia, Bible haijamtabiri Nabii Muhammad.
Umesema hivyo.
Kwa sababu gani? Kitabu kiliyomtabiri Nabii Muhammad sio Bible, ni Injili.
Injili ya
Jina moja sita Qur'an.
Inasema ni baada billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Twende na wakumbushe.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam,
Sasa hii ni Injili ya Yesu zamani kabla Muhammad kuja. Allah anamuuliza, anamueleza kuhusu habari ya Yesu, anamwambia waitikala Isa bin Maryam ya bani Israila inni rasul. Hebu soma maandiko.
na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Asante. Waambie Mayahudi bwana, maybe kuna point wameshikilia. Nilipokataa kwamba Biblia haijamtabiri Nabii Muhammad, wanasema mbona mwalimu wa kwanza amesema Biblia imemtaja Muhammad na mwalimu wa pili amesema la. Utabiri aswa kuhusu Muhammad wa vitabu za kale ni Torati, Zaburi na Injili.
Zaburi, Injili
Lakini Biblia baada ya kuharibiwa kuna baadhi ya maneno yaliyobakia ya kuhusu Muhammad, lakini sio tabiri kamili ambaye Allah ameteremsha kwa manabii wake.
aliyosilimika ya
Lakini kuna baadhi ya maneno ambayo inapatikana pale, na baadhi ya maneno mfano wake ni huu wa Efeso 1:13, ndio hiyo.
ile imesilimika.
Twende,
Waefeso 1:13.
inasemaje? Twende
Waefeso
1:13, 1:13.
1:13.
Now
Nanyi pia katika huyo
hiyo.